Hizi ni sifa za watu waliozaliwa mwezi wa Februari, mwezi wa pili wa mwaka. Hufahamika kuwa na nyota ya Ndoo kwa wale waliozaliwa tokea Februari 1 hadi tarehe 19, na wengine ni nyota ya Samaki, hawa wamezaliwa Februari 20 hadi Machi 20. Basi hizi ndio sifa za watu hawa waliozaliwa mwezi Februari. Sifa ya kwanza. Sifa ya kwanza, wana sifa ya kuwa ni watu wanaozaliwa na akili sana na wengi wao kujitambua kwa haraka sana. Hupenda sana kushirikiana na watu kwenye kazi. Sifa ya pili, hujulikana kuwa ni watu wa kweli na waaminifu. Hawaogopi kuzungumza ukweli, hawajui kuficha. Muda wote watazungumza ukweli hata kama itawapeleka kwenye hali ya hatari ama kutengwa. Wao hawajali, hupata amani pale wanaposema ukweli. Sifa ya tatu. Sifa ya tatu, hawasiti kupiga kazi kwa bidii na mara nyingi hufanikiwa kutokana na juhudi zao. Sio watu wanaotazama mawazo ya wengine, ila ni miongoni mwa watu wenye uwezo mkubwa wa kujifunza kutokana na ujuzi na uwezo walionao. Sifa ya nne, mwezi Februari una sifa ya kuwa na watu wenye uwezo wa kubuni. Hupendelea kuwa tofauti na wengine kwenye kila kitu. Watu waliozaliwa mwezi Februari hupenda mambo yao yaonekane ni yenye kuvutia zaidi ya wengine. Sio kwa sababu wanataka wawe wakamilifu, la hasha, ila wanataka waonekane wana utofauti. Uwezo huu unatokana ni watu wanaofikiria sana na mara nyingi hufikiria nje ya box. Hivyo usishangae kuwaona kuwa na mvuto ni kutokana na utofauti wao na wengine. Sifa tano, watu wengi huwaona kama ni watu slow kwenye kazi kutokana na utendaji kazi wao. Ni wa utaratibu mno, ila mara nyingi huwa ni slow but sure. Hupendelea kufanya mambo yao vile wapendavyo, hupenda kuchukua muda kwa kile wafanyacho kutokana wanataka kazi yao ionekane unique, iko na tofauti na wengine. Kama ikimalizika, basi imalizike na ubora wa viwango na utofauti. Ndio maana hupenda kufanya kila kitu taratibu na kwa usahihi. Hizo zilikuwa sifa za watu waliozaliwa mwezi Februari. Tukutane watu waliozaliwa mwezi Machi, mwezi wa tatu. Hii ni Funguka na Mimi TV. Ungana nasi zaidi kwa kubonyeza neno subscribe kwa channel yetu ya YouTube. Usipitwe na video zetu.